Yo, KIBO Kibo Classic Kibo Junior Lord Dozen D 12, yani moja mbili hapa. Kibo. E bwana wanaita Dizo hapa jina la tasnia hapa. Leo tupo pande za location tuna shoot movie ya real life. Bwana tupo na wasanii mbalimbali. Leo nahitaji ujue au ufahamu kila mtu husika wake na maisha yake kidogo kwa ufupi. Ujue watu ujue anaigiza huku mtaani na kuta tofauti kabisa. Kwa hiyo leo utamwona msanii wako ambao unampenda, utapata kidogo details zake kidogo tu kwa ufupi. Bwana naanza na Dogo Janja huyu hapa. Mambo vipi?
Poa, shikamoo.
Marhaba, uko poa?
Eh.
E bwana, kuna real life umeshuti kama nani?
Nimeshuti kama mtoto wa mchawi.
Kama mtoto mchawi?
Eh.
Yaani jina gani?
Binti Manjali.
Yaani jina lako wewe?
Dangu Midani.
Dani.
Eh.
Dani unasoma?
Eh.
Upo darasa ngapi?
La nne.
Darasa la nne.
Eh.
Sanaa unaipenda?
Eh.
Na una malengo ya kufika mbali? Sawa, e bwana, huyu ni Dani mtoto wa binti Manjali. E bwana anasema anahitaji sanaa, anahitaji awe kama Kanumba au sio? E bwana, hapa tupo na baba la baba ili hapo hilo. Bwana blaza vipi?
Fresh, mambo ni aje?
Kama kawaida.
Kama kawa.
E bwana, kwenye real life umetumia jina gani?
Bwana mimi naitwa Sola.
Umetumia jina la Sola.
Eh, Sola.
Jina lako kamili kabisa mwenyewe?
Mimi ni Ramadhani Magembe.
Ramadhani Magembe.
Yeah.
E bwana, Ramadhani Magembe umemuona wewe. E bwana, kwenye real life umeshuti kama husika nani?
Eh, mimi ni kama mdogo wake Melody.
E, mdogo wake Melody.
Ni ya.
Na undugu au ndo kwenye movie?
Ah, yule ni mdogo wangu tu kawaida, hatuna undugu.
Au sio?
Yeah.
E bwana, taona siku nyingine tena he. Hapa tupo na Piskali hapa, Pisi mrembo. Sogea basi mrembo. Naogopa jamani. Eh, mrembo jamani hajaolewa. Eh. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Momo.
Unaitwa Momo?
Yeah.
Kwenye movie umeshuti jina gani?
Nimeshutia hilo hilo Momo.
Hilo hilo Momo.
Yeah.
Ah, kwenye movie ya real life umevaa husika gani?
Nimeshuti tu kama mwanachuo vile.
Kama mwanachuo?
Yeah.
Ni kweli upo chuo au ndio movie?
Hiyo movie.
Ah, maisha yako kwa ufupi kwa mtaani?
Kawaida.
Maisha ya kawaida. Eh, bwana mmemwona Momo huyo. Wapenzi watazamaji na mashabiki wa Momo kama mlivyomsikia hapo. Eh, Momo huyo hapo. Eh, bwana pona nipo na Piskali hapo. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Jina lako kamili?
Jina kamili Oliver.
Unaitwa Oliver.
Ndio.
Umeona Oliver. Kwenye life umeshuti kama jina gani?
Moni.
Moni.
Ndio.
Ah, uhusika kwenye movie?
Husika kwenye movie nachukuliwa bwana.
Bwana anachukuliwa bwana huyo. Ehe. Unachukuliwa bwana.
Ndio.
Unachukuliwa bwana na nani?
Ah, bwana mimi msanii.
Ehe.
Eh.
Ah, kwa hiyo unampora.
Unampora kwa na wadunda mle kwenye movie na wadunda.
Na bwana anaonekana mbabe na wagonga wenzake. Ni kweli mtani hivyo ni mbabe mbabe au tu kwenye movie?
Bana mimi mpole tu.
Eh, jamani msimuogope jamaa hajaolewa. Eh, oh, mambo vipi basi?
Ah, poa poa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Eh, kwenye life hatujakuona.
Ah, nipo ila bado kipande changu Vipande vya mbele.
Vipande vya mbele. Majina yako nahitaji kujua mashabiki zako.
Majina matatu, naitwa Atibu Shabani Lushino.
Ehe.
Jina la sanaa naitwa Lango.
Bwana Lango, tutamwona kwenye episode za mbele hizi hapo hizo. Eh, bwana oa ili hapa Nyandu Tozi ili hapa oa baba la baba lioni. Oa vipi shega?
Oi oi oi.
Sheria.
45 kaka.
Bwana majina hapo.
Eh, bwana naitwa Justine hapa.
Ah, Justine.
Nyamwezi ya.
Ah, kwenye movie Real Life umetumia jina gani?
Ah, hilo hilo Justine.
Uhusika wako kwenye movie?
Msela hapa 45 namba sichekeshi.
Eh, bwana kweli mtaani na
Haya bwana, mimi ni msela safi yani.
Msela za mtaani na msela.
Ah, so msela sana. Mimi ni handsome boy mmoja ambaye sina mambo mengi.
Jamani ana mambo mengi huko movie tu jamani, msije mkamuogopa. Kwa hii kaka muone.
Sijaoa kaka, sijaoa.
Oh, kuna pisi hapa jamani. Eh. Eh, bwana mrembo wetu hapa. Mambo vipi?
Poa.
Pacome mzima?
Niko poa.
Eh, jamani, nimefurahi kukuona.
Asante, mimi pia.
Sio mara ya kwanza nakuona wewe kwenye mitandao ya kijamii. Una experience kwenye mitandao ya kijamii, si ndio?
Ndio.
Msanii mwimba muziki.
Ndio.
Eh, bwana ni mwimba muziki, ana ngoma zake nyingi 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 kali. Ni dada ambaye ipo trending sasa hivi anakuja vizuri sana. Eh, bwana.